Daughter, you must be tested. A daughter or a son, as long as you have mtu ambaye anaitwa baba yako wa kiroho. So kile ambacho utapitia kwa maisha yako ya wokovu, utajaribiwa. Unaweza ukajaribiwa kupitia huyo pasta wako, na ni Mungu anakujaribu. Ni Mungu mwenyewe anakujaribu kupitia huyo pasta wako. Kuna vitu Mungu anataka aone kwa maisha yako, ndiyo kisha aachilie kile ambacho angeachilia kwa maisha yako. Lakini many of us, because we refuse to understand our father, we refuse to understand them. So ile mitego ambayo itawekwa, tunakosa kupita. Tunakosa kupita. Tunapata we fail in life. We just fail. We fail. The reason why we refuse to understand our spiritual father. So as long as you are in the house, the only thing that you need to do, it is to understand that person. Am I talking to somebody? You must understand him. Because if you cannot understand him, safari yako itakuwa refu. Ile safari ingekuwa fupi, utapata imekuwa refu kwa maisha yako. So the only thing that you have, it is by understanding him. Am I talking to somebody? So maandiko inasema ya kwamba in the book of 1 Timothy chapter 1 verse 2, kila unafaa kuelewa, a son or a daughter, you must be tested. You must go through test. Na hii test ni your father, your spiritual father ndiye atakupitisha. I'm talking about understanding your spiritual father. Understanding your father in the Lord. The Bible says, unto Timothy my own son, in the faith, not biological, in the faith, grace, mercy, and peace from God our Father and Jesus Christ our Lord to be upon you. Timothy, my own son, in the faith, grace, mercy, and peace from God our Father and Jesus Christ our Lord. Next verse, the Bible says what? Sasa ukisikia Paulo anasema ya kwamba Timothy my son, sio mtoto wake mwenye amezaa, hapana, ni yule wa imani. Sasa kama wewe na mimi hapa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni barua ambaye alikuwa anamwandikia mwana wake wa kiroho, his son in the Lord. Anamwambia Timothy my son. Verse 3 nasema, as I besought you to abide still at Ephesus when I went into Macedonia, that thou might charge some that they teach no other doctrine. Am I talking somebody? Ya kwamba nimekuacha hapa, ya kwamba uchukue ushukani, ulinde hapa, ndio watu wengine wasije wakakuja wakafunza kile ambacho hatujawahi funza mahali hapa. So as a son, after understanding your father, you will be given authority to take charge. You will be given authority to control. But as long as you refuse to understand the man, you cannot receive any authority from him. You cannot receive authority. Hamwezi ukapokea mamlaka hata kama utatafuta namna gani. Hata wewe useme mwenyewe sipa, alituhubiria akatufunza fasting na akatuambia in prayer we receive power. Hata uenda fast 100 days, you will not receive authority. Am I talking to somebody? Yes. So there are things in the spirit only fathers will show you. Wale tu wenye wamesafiri wakaenda hapo, wale wenye wamelipa hiyo gharama, hao ndio wanaweza wakakuonyesha hiyo njia. Hao ndio wanaweza wakakuonyesha hiyo njia. Wanaweza wakakupatia kile ambacho hauna. Sasa Paulo anamwambia ya kwamba wewe baki hapa ninaposafiri, utake charge, uchukue ushukani, ulinde madhabahu hii, ndio kusiende kubaya, ndio watu wengine wasikuja wafunze doctrine ambayo sio ya Kristo.
Maana kuna watu na doctrine tofauti tofauti. Am I talking to somebody? There are people today, they have different doctrine. So as a son, you must take charge kwa nyumba ya baba yako. Unalinda hiyo nyumba ndiyo mtu asije akakuja na mafunzo ambayo haifai. But the sons that we have today ni wale wanaongea kitu yenye hata baba hajawahi ongea. Ni wale wanafanya kitu ambaye hata baba hajawahi fanya. Ni wale wenye wamekataa kuelewa baba yao ya kiroho. Wanataka baba akuje kwa position yao. Let me tell you one thing. Your pastor will not come in your position to please you. As same as God cannot come in our position, even your spiritual father cannot come in your position. Am I talking to somebody? It is you now to work harder. It is you now to pay the price so that you can be given authority to command what you want to command, to achieve what you want to achieve in life. These things we don't buy them, but we serve so that we receive them. Am I talking to somebody? We serve so that we receive. So as you are serving under that person, the only thing that you need to do, it is to understand him. It is to understand him. It is to pray that God to give you the spirit of understanding men of God. And I decree and I declare, may you receive that spirit to understand. May you receive that spirit to understand. Pokea hiyo roho ya kuelewa. Pokea hiyo roho ya kuelewa kwa jina la Yesu Kristo. I pray for you today as a son in the house, as a daughter in the house, may you receive the spirit of understanding your father. Bwana asifiwe. Pokea hiyo roho. Let me tell you one thing. Fathers, sometimes they go through a lot of things in the realm of the spirit, physical, spiritually. And the most things that they go through concerning you. Bwana asifiwe. Concerning you. Ako na mawazo kwa sababu yako. Ako na mambo inayomsumbua kukuhusu wewe. So as long as you are coming to him with feelings, as long as you are coming to him, you do something like unapushiwa ndio ufanye. It is you that you are opening the door of destruction in your life. Ni wewe ndio unafungua mlango ile ambayo inaharibu. Maana umekuja unataka akupembeleze ndio ufanye. Unataka akupembeleze ndio ufanye. Unataka, yani you are coming with feelings in other words. Let me tell you, you will miss your blessings. You will miss your blessing. Mahali ungeenda 1 week, utajikuta umeenda 1 year. So it is you to make sure you understand him. Your father is allowed to tell you anything. He's allowed to tell you anything. Maana ni mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni mzazi wako. Hakuna kitu kingine utafanya. Paulo anamwambia Timothy ya kwamba sasa mimi nimeenda, wewe baki hapa. Timothy hawezi akatoa excuse akaanza kusema sasa umeniambia nibaki hapa na kuna mahali ilifaa niende. Hakuna hiyo. Bwana asifiwe. Order, stay and take charge. That is the an order. Wewe baki, linda hapo, watu wengine wasikuje wakuharibu. Wewe kaa hapo. The reason why Timothy alibaki akalinda kwa sababu anaelewa baba yake. Anaelewa baba yake wa kiroho. He understand his father. He understand his father. He understand his father. Elisha anaambiwa nifuate, anafuata. He understand his father Elijah. So in the kingdom of God today, we don't have those sons and daughters that understand their father. We have only daughters and sons that complains. Wana complain, wanajiita kwa groups, wanaanza complain. Uliona pastor aje? Wewe acha hata kusema uliona pastor aje. Ulinusa pastor aje, sema yote. But I assure you, child of God, you will miss Your blessings. Bwana Yesu asifiwe. If you are wasting time discussing about your pastor, if you are wasting time complaining about what pastor told you na ukakataa kuagree nayo, my friend, you are chasing out your blessings. You are chasing out your blessings. Pastor ni mtu ambaye hata akikwambia kitu, you just do it. Whether you like it or not, you just do it. Because you are not doing to him, but you are doing unto your God. Am I talking to somebody? Haujifanyii wewe, unafanyia Mungu. Through him, you are serving God. Through him, you are serving God. So when he tells you something, just do it. Hata Yesu, Mary akasema ya kwamba, akaambia wanafunzi wa Yesu, wakati mmoja wapo alikuja akaanza kuambia hata wine haiko, imeisha. Aliambiwa aje? Aliwajibu, Mary aliwaambia ya kwamba nyinyi fanyeni kile atawaambia. Akiwaambia stop, you just stop. Akiwaambia leta maji, we leta. Kenya atawaambia nyinyi fanyeni nini? Fanyeni. Na huyu ni mama wa Yesu. Anaambia watu, hata mimi kama mama yake, we Kenya atasema sisi tufanyeni tu. Bwana Yesu asifiwe. So as a son, you must do what your pastor has told you to do. You must do what your pastor has told you to do. You must do. Si ati yo you complain. Si ati yo ati ya pastor ananionea. No, hakuonei. He wants the best in your life. Pastor haoneangi mtu. Pastor hachukiangi mtu. Pastor hakasirikiangi mtu. He wants the best in your life. He wants to train you to be a good son. He wants to train you to be a good daughter. So the only way to train you, it is to put you in a position. Am I talking to somebody? So ili akuweke kwa position, there are things lazima aweke ndani yako na kuna zingine anafaa kutoa ndani yako. Ndio fit the position. Ndio fit the position. Kuna vitu anaweka na kuna zingine anatoa. Ndio una fit the position. Mimi nawaangalianga tu, lakini nakosa kitu ya kuambia. Ni kwa sababu ni kama maybe mnajua na mjui na mnapuuza na mpuuzi. So I don't understand. I don't understand. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes I fail to understand you guys. There are things when you do, you just chase away your miracle. There are things when you do, you just chase away your blessings. There are things when you do them, you just putting barriers in your life. Na kwanza ile tu unajua pastor wangu anahusika. Na wewe unajua hii ni pastor alisema. Na kisha wewe kwa sababu unaona wewe ni mkubwa sana, ama unaona wewe umesoma sana, ama wewe unaona umejua sana. Sasa you fail to perform what your pastor has told you. Una fail kuperform, una fail kufanya. Kisha unabaki. My friend, you are stopping your miracles. You are stopping your blessings. Am I talking to somebody? They are mouthpiece of God. So as long as you are with them, understand them. As long as you are with them, understand them. Pastor will not behave the way you want. Ati mimi sasa nianze kubehave Joseph vile unataka. Ati niende na wewe, ni watch na wewe mpira. Ati unanipigia simu, pasi tuende to watch ball. I cannot do that. Ati pasi kuja tucheze game kwa simu ya PS ya mpira. I can't do that with you. Am I talking to somebody? Ati pastor, ati tuende junction, Lena anambia tuende soko, nipeleke soko pa. I cannot do that. Even my wife cannot do that with you. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi akafanya hiyo. You must understand your pastor. Oh, pastor anakuanga tu na ma feelings. Ana feelings ni anakuweka distance ndio usimiss baraka. Anakuweka wapi? Distance ndio usimiss baraka yako. Maana wakati atakuweka karibu kila wakati, Kuna kitu kitaingia inaitwa familiarity. Na wakati familiarity itaingia, hiyo familiarity itaanza kuua baraka. Hiyo familiarity itaanza kuua protection kwa maisha yako. So utakuwa unatakiwa na hakuna wa kukulinda. Ni kwa sababu gani? Umeshaingiza familiarity. Umemkaribia pastor, sasa umuoni kama ni kuhani wako. Wewe unamuona sasa ni kama ni ule ndugu yako. Yaani unamuona ni bwana yako, yaani wewe unamuona ni sister yako, yaani wewe umemuona ni kama ni mtu wa kawaida. So there is no protection yenye itakuja katika ulimwengu wa kiroho. So there are things you should not do. Akamwambia, just stay here. Just give me the verse, verse 3. Baki hapa and take charge. Verse 3. I besought thee to abide still at Ephesus when I went into Macedonia, that you may charge some that they teach no other doctrine. You take charge. Ndio wale wanaokuja wasije wakafunza doctrine nyingine yenye haifai. Verse 4. The Bible says what? Verse 4. Neither give heed to fables and endless genealogies which minister questions rather than godly edifying, which is in the faith. So do that. That was a command to Timothy, son of Apostle Paul. That was a command. Oh, mambo ya baba tio, mimi mambo ya baba sitambuangi. My friend, see your life. See, as long as umesema umeokoka, lazima ukuwe na baba yako wa kiroho. Hello, lazima ukuwe na pastor wako. As long as unasema mimi nimeokoka, ninampenda Kristo. Hata Yesu mwenyewe alikuwa anarifaa kwa baba. Na yeye akaondoka akakuambia kupitia mimi, akasema ya kwamba mimi ndiyo njia. So as long as you want to pray to my Father, you must pass through me. I, Jesus Christ, pass through me. As long as you pray, pray in Jesus' name, not in God. In I am the gate. Anakwambia. So if he referred to God, what about you? Kama Mungu mwenyewe anapia anamwambia Joshua ya kwamba I'm not your God, but I'm the God of your father Abraham, Isaac and Jacob. Bwana Yesu asifiwe. Mbona Mungu akutokelezea akamwambia Joshua ya kwamba I am your God, here I have come to you? No, he cannot do that. Our God is a God of protocol. He appear kwa laini ambayo inafaa. Am I talking to somebody? Yes. Sasa wewe mwenyewe unajipiga kiburi. Let me tell you, hiyo kiburi uko nayo, the person that umekataa kumuunderstand, huyo ndio mwenye amekuweka kwa hiyo kiwango kiroho. Huyo ndiye ameweka kwa hiyo kiwango kiroho. Let me tell you, that is why you find some even ministers, they don't grow in the spirit. Kuna kiwango ilifika wakabaki hapo. Sasa hawajawahi enda. Kwanza mahali kuna kuanga na mistake, mahali kuna kuanga na kosa kubwa ni hawa so-called ministers. Better wale washirika. Unaona wale washirika wa kawaida, life yao inaweza ikaendelea kushinda hata wewe. Unakujanga Sunday, eh? Unasikia saa ya testimony. Mshirika mwenye anakujanga church saa 5, saa 6, anasema pastor, Mungu alionekana kwa maisha yangu. Sasa wewe mwenye unaraukanga saa 12 unakuanga kwa kiti ya mbele umekaa na unavaa vizuri kushinda wale wengine, haujawahi testify. The only thing you can do it is to complain outside there. Ni kubaya, ni kugumu, mi hata sijui nitafanya aje. Ni kubaya, ni kugumu, sijui hata nitafanya aje. Let me tell you the reason why itakuwa kubaya na bado itakuwa kubaya, because wewe umekaribia pastor. Umekaribia pastor. So, and you are not even listening to that pastor. You are not even understanding that man of God. So ile vita akipigwa lazima itashuka kwako hata wewe upigwe. Am I talking to somebody? Nikipigwa tu saa haina kitu. Na wewe unajifanya uko karibu na mimi. Na you don't pray, you don't listen unto me. Utagongwa tu pia wewe uende chini. Na mimi nitagongwa na bado nione tu hivi kama kawaida. Na pia tu kama kawaida. Wewe naye ukigongwa unaenda kabisa, unaporomokia kabisa.
Because hauna hiyo capacity. Huyu mtu unatembea naye kila wakati. Huyu mtu unaomba naye kila wakati. Huyu mtu anakufunza neno la Mungu kila wakati, lakini haumuelewi. Haumuelewi. You don't understand him. My friend, you are missing your blessings. You are missing your blessing. Elewa baba yako anapendanga nini. Elewa baba yako anatakanga vitu zifanyike namna gani. Understand your pastor. Ni nini na nini pastor anatakanga ifanyike? Ni nini na nini pastor anapenda? Pastor anapendanga nini? Your father in the Lord, what does he love? Anapenda nifikange kwa kanisa 6:30, sawa. Mimi nitakuwa nafika 6:20. Bas, that is it. Pastor anapendanga tuombe tupatikane kesha. Yes. Hiyo fanya hiyo. Pastor anapendanga maji moto, fanya hiyo. Bwana asifiwe. Hey. We just understand him and do what he needs you to do. Because after doing that, you will receive a key to open your miracles. Am I talking to somebody? Popote atakuwa amekaa, mawazo yake itakuwa inakuwaza. Na saa zile mpasta amekuwaza, hii anakuanga amefungua milango ya baraka kwa maisha yako. Lakini kwa sababu haujawahi muelewa, wewe ukiapia unaapia na vikwazo. Ukiapia na kuangalia anasikia amechoka na wewe. Let me tell you, problems will continue following you. But today I decree and I declare, as long as you understand your spiritual father, may you receive blessings in the name of Jesus. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, I decree and I declare, may you not miss your blessings. Usije ukakosa baraka yako. Yes. Usije ukakosa baraka yako. Usije ukakosa. Niliwapigia story. One day, mi nilikuwa nakaa church, nafika church mapema asubuhi, nakaa the whole day. Sunday, kama sasa vile umefika asubuhi hivyo. The whole day. Wacha wewe ibada inaishanga hivi, umepotea. Ibada inaishanga tu hivi, umeenda. Mi nilikuwa nakaa church na saa hii hata sina fare. Saa hii hata sina fare. Sina fare. Nakaa church saa 12, saa 10 na saa 1. Saa zile na make sure my spiritual father ameondoka, ndio mimi sasa naondoka. Lakini sasa wewe unaondokanga hata kabla pastor hajaondoka. Wacha hata kuondoka. Hata pastor wakati amesema tu neema, the grace of the Lord, hata hajatoka kwa madhabahu, wewe ushaenda. Wewe niambie ni wapi ushaiona president ameenda mahali na kabla hajatoka watu wakatoka? Hebu sema tu, ukiniambia ni mahali fulani nitakupea ngiri 100 cash. Am I talking to somebody? There are things you should not do. Hata kama pastor mwenyewe amekubali hiyo ifanyike, mimi nakusema hii nikusaidie. Mimi nasema hii nikusaidie. Unajua tuko na wale watu wamegrow sana. Wamegrow kwa makanisa, wameendaenda kwa kila kanisa, wameendaenda kwa kila kanisa. Yenye sasa wamezoea pastors, all pastors. Sasa wameenda hapo, wamewekelewa mikono, wameanointiwa, wamefanyiwa everything, wakakaa hapo miaka 2, miaka 3, hakuna kenye kili happen. Wakahama hapo tena wakaenda kwengine, waka do the same, hakuna kenye kili happen. Wakahama hapo wakaenda kwengine. Sasa akakuwa na kile kitu kinaitwa mazoeano. Sasa hata akiona pastor nothing else, anaona tu ni kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. The reason why ataona ni kama kawaida, kuna kitu alikosa kuelewa. Ndio maana hiyo milango ya kiroho ilifungwa. So ataenda kila madhabahu lakini hatapokea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ataingia kwa kila madhabahu lakini hakuna baraka ambaye atapokea. So you must understand pastor and do what pastor need you to do. Akikwambia omba omba, akikwambia fast fast, akikwambia tukutane saa 2. Kama wengi wenyu hapa, you are too much busy. Even when your pastor need you, you don't find yourself. You are too much busy. When your pastor needs you, you don't even find yourself. And you need pastor, the same pastor mwenye unakuanga busy kwake. It is the same pastor unamwambia pastor, niombee nifanikiwe.
Maana yeye ni mwanadamu tu atakuombea, but in the realm of the spirit it is blocked. Haiwezi ikaenda mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kafanya nini? Ikaenda mahali. Kukuombea atakuombea, lakini kwa anga imefungwa kwa sababu kuna neno huyo mtu aliongea kwa maisha yako ukapuuza. Sasa imejifunga kabisa. Imejifunga. There are things even as pastors we cannot reverse. Kama ni Mungu ameamua, sisi hatuwezi tukareverse. Mungu mwenyewe amesema wacha iende hivi. Mimi pastor, I cannot reverse it. I cannot. I don't have powers to reverse what God amedecide ikuwe hivyo. Sina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. I only do what he wants me to do. That's all. Mimi nafanya, akiniambia geuka hivi, mimi nitageuka. Akiniambia geuka hivi, mimi nitageuka. Akiniambia abudu the whole night ukiwa hivyo, mimi nitafanya hivyo. Akiniambia enda, enda, mimi nitaenda. Lakini akiniambia enda, siwezi mwambia I cannot do that. Ah, hiyo is too much, God. You are torturing me. I cannot do that. Bwana asifiwe. No one can do that. So as long as umesikia kile umeambiwa, just take it and move with it. And then you will receive your miracle. Bwana asifiwe. Wakati umeelewa baba yako, when you understand your pastor, your father in the Lord, hapo ndipo Mungu anakupatianga wisdom ya kukaa na yeye. Wisdom ya kukaa na yeye. Mimi hata nilikuwanga na pastor, nilikuwanga najua kenye anataka hata kabla hajaongea. Nilikuwa nakaa TV na muangalia hivi, najua huyu anataka hii. Anashtukia nimeprovide mpaka yeye mwenyewe anacheka anasema, na hii ulijuaje? Ulijuaje? I just sit down hivi na muangalia tu hivi. Inamaanisha nini? Tulikuwa connected in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa connected. Anytime alikuwa anahitaji, I was there. But see you today. See you today. See you today. Unaambiwa na pasta wako tupatikane kesha na upatikane. Unaambiwa na pasta wako kuja asubuhi, you don't come Sunday morning. Unapatika, pasta wako anakuambia, anakupangia duty Saturday. Anakuambia Saturday nataka ufanye hii na hii na hii na hii na hii na hii. Una disappear, upatikani. Unaachia pasta siende, aliitwa acha ajifanyie. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani wewe elewi huyo pastor na hujui maana ya kukua na pastor? Or you don't know the benefits of belonging in a certain church. Because kama ungekuwa unaelewa the benefits to belong in a ministry, haungekuwa unachelewa na zile duties umeambiwa. Haungekuwa unachelewa na duties. Haungekuwa unachelewa na duties. Kama last, it was when? It was when? Ilikuwa sijui ni Wednesday ama sijui ni Thursday ama sijui ni Tuesday. Nikasema ya kwamba hizi viti mmechafua sana, mnafaa mzioshe. Na nikapanga, maana hamwezi jipanga, nikawapanga nyinyi wenyewe. Lakini wale wenye nilipanga, nikipiga simu Saturday nauliza, we nilisema nini nafaa ifanyike leo? Ati sijui au kuniambia kitu. Ni kwa sababu gani? We are just walking blind with this person. Bwana asifiwe. Mimi sijui au kuniambia kitu. Shame on you, na ulaaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Because hakuna vile pastor anaweza akasema kitu alafu unapuuza unasema hukuniambia. Inamaanisha ukuangi na yeye. Wewe uko hapo tu kwa sababu ya vitu zingine. Uko hapo kwa sababu ya vitu zingine. Anamwambia baki hapo. Wewe unaachwa baki, wewe unaenda. Wewe unaachwa baki kisha unaenda. Inamaanisha you don't understand this man and you don't know him and you don't even obey them pastor. Huyo pastor wako hata umuobey, hata umheshimu. Jana nilikuwa naambia mtu, namwambia ya kwamba vile sasa nitaanza kubehave mtashangaa huyu kwani ni nani sasa? Huyu sasa ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, unaweza ukafinywa, unaweza ukateseka mpaka ukafika mahali ukasema kenye itazaliwa utanyonyesha. Wewe si mnakanga kwa hizo manyumba zenyu?
Si mnapitia unatesewanga na bibi na bibi, wewe unatesa bibi. Inafikanga mahali bibi anachoka na wewe, na wewe unachoka na sasa mnakaanga hivi tu mnaangaliana hivi. Maana kila mtu amechoka. Unasema enough it is enough. Kwani utajivuta wewe ni Big G? No. We cannot. So as long as you must understand him. The Bible says what? In the book of 1 Timothy chapter 1 verse 18. 1 Timothy chapter 1 verse 18. The Bible says, this charge I commit unto thee, son Timothy, according to the prophecies which went before on thee, that you by mightiest war, a good warfare. This prophecy I commit unto you, son Timothy, according to the prophecy which went before on you, that thou mayest them might war a good war, ya kwamba upige vita ambayo inafaa, upigane vyema. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa kiroho amemwachia madhabahu, kisha akamwambia linda, na wakati utakuwa unafanya kile utakuwa unafanya, may you war a good war. Hata mimi nakutangazia kwa njia yako mahali utaenda, I pray for you, may you war a good war in the mighty name of Jesus. Wacha upigane vita na kisha ushinde kwa jina la Yesu Kristo. The reason why utashinda, maana unaelewa baba yako. You understand your father. Kitu unafaa kuelewa, a tree that forgets its roots cannot survive the storm. Miti ambayo imesahau roots zake haiwezi ka survive the storm. Write that back on your head. A tree, any tree yenye haina roots haiwezi ka survive the storm. Haiwezi. You cannot survive the storm. Wakati upepo itakuja, the storm will come na itaangusha hiyo miti. But the trees, zile miti ambazo hazijasahau roots, ile taproot imeenda mahali nafaa na zile zingine zimeenda mahali zinafaa, hiyo hata storm ikuje namna gani, hiyo miti haiangukangi, inakuanga imebaki kama imesimama. Itatingika tingika tu hivi, itatingika tingika, lakini itabaki imesimama, maana roots zimeshika chini. Lakini mti ambaye haina roots lazima itaanguka, lazima itaanguka. So uko namna hiyo. As long as you forget your spiritual father, as long as you fail to be with him, as long as you fail to understand him, my friend, when the storms will come, you will fall down. Wakati hiyo wingu litakuja, utajikuta chini. Lakini wewe ninakutangazia, unayotembea pamoja na mimi, natangaza pokea baraka kuanzia leo. Hata wingu likuje namna gani, haitakuangusha chini. Hata wingu likuje namna gani, haitakumaliza kwa jina la Yesu Kristo. Maana hujasahau baba yako. You are walking step by step with him. You are walking step by step with him. You are walking step by step with him. Na Mungu anaelewanga hiyo. Mungu anaelewanga hiyo. Joshua hata hakuna mali alifaa kuwe kiongozi. Bwana asifiwe. Lakini because of serving faithfully. Let me tell you one thing maybe you don't know. Even wewe unatamaningi kuhubiri, wewe unatamaningi kuimba, wewe unatamani kufanya nini, what you just desire to do in the house of God. Sometimes sio lazima hata usimame hapa kwa madhabahu ndio ugrow. No. It is not everything you stand here ndio upate. No. Si lazima ati ukuja ati because I natamaningi kuhubiri. Sasa pastor, mbona pastor nipatiangi nafasi ya kuhubiri? Ndio maana sijakuwa. No, it is not lazima usimame hapa ndio ujue kuhubiri. Hapana. You just serve. Bwana asifiwe. Serve alongside that man, and that spirit will come from him and will enter in you. Hello, itatoka kwake na itaingia. Ile siku utapata opportunity, utashangaza wengi. Utashangaza wengi. Utashangaza.
Mimi hata mali nilikuwa hata si, hakuna hata siku anapewa madhabahu kuhubiri. Uliza wenye wanajua. Mimi hata madhabahu sikuwa napewa, hata kuhubiri. Mimi nihubiri aje? Nitahubiri aje na kuna wahubiri? Bwana asifiwe. Mimi sikuwa na, I was serving. Mimi nilikuwa kazi yangu ilikuwa kuserve. Ilikuwa tu kuserve. Ilikuwa kuserve. Mimi hata sikuwa mwimbaji. Nikijoin nilijoin kama mwimbaji. Nikasimama simama hapo kwa madhabahu kama mwimbaji, nikatrainiwa trainiwa vocal ikakataa kuingia. Ikakataa. Sasa nikakaa hapo nyuma, nilikuwa na back. Waimbaji wanaimba, mimi ni backup tu. Nikasikia nimechoka na hiyo kusimama hapo kama wazimu. Kusimama simama tu hapo kama wazimu. Nikaenda nikakaa chini hapo. Mimi nikaingia nikatafuta kitu kingine ya kufanya. Nikaanza anga sasa kutumika tu. Siimbi, sihubiri, si hata si intercede. Niko hapo napanga viti, niko hapo naosha kanisa, niko hapo napigia pasa nguo yake pasi anavaa. Niko hapo ananituma, ninaenda ninarudi namletea kenye amenituma. Niko hapo na make sure batteries ziko kwa mic, na make sure, yani mimi niko tu hapo na make sure sound iko sawa. Hiyo ndio kazi mimi nilikuwa nafanya. Na make sure ako karibu kutoka kwa ofisi, na muendea Bible na leta naweka hapo. Narudi naona anahubiri ana sweat, nakimbilia handkerchief kwa ofisi. Naangalia ule mwenye alikuwa naosha, hakuna handkerchief safi. Nakimbia kwa supermarket, nanunua mpya, nampatia, anatumia. Mimi hakuna mahali nilikuwa nasimama kwa madhabahu kuhubiri. Serving. Serving. Na saa hiyo my wife ako kwa jikoni anapika chai. We were serving just like that. Ako kwa jikoni huko chai. Mpaka sina pesa, niko na 100 mwisho ndio fare yangu ya kurudi jioni. Anaambia tukifika tu asubuhi hivi, leta pesa ya maziwa, nataka kupigia apostle chai. Namwangalia lakini sina option, nampatia hiyo 100. Sasa mimi najua hata atanipatia, atanigawia chai. Anapiga chai kikombe mbili, maziwa moja, anapeleka huko. Mimi naiangalia na nipita tu hivi. Hata wacha hata Angel aguzi hata kidogo hivi. Saa hiyo tuko njaa tu kunywa chai asubuhi. Angel ako tu hivi mpaka nasikia kulala. Lakini my wife ampatii. Serving. Serving. Bwana Yesu asifiwe. Serving. Serving. Anything that you need, you get it through serving. You get it through understanding your father, your pastor in the Lord. Am I talking to somebody? Do you know even there are battles you should not even fight? It is your pastor to fight for you. Lakini saa zingine nimewaachianga mpigane ndio hata nyinyi msikie kenye nasikianga. Ni kwa sababu gani? Hauko nikikuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na waachia mnapigana. Unakuja unaambia kipasta ni nekuomeria muno. Imeharibika, kumeharibika nogodhoku. Imeharibika. Mimi nakwambia okay, Mungu atatenda. Because hata ninajua in that position nikikwambia kitu hautafanya. So nitakuitia tu moyo. Let us continue praying. God will just perform a miracle one day. Na tunaendelea hivyo. Na tunaendelea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu sikuelewi na hata wewe unielewi. Nikikwambia kitu ufanyi. Kwanza the big mistake, wewe ni minister. If there is something you do and then pastor telling you something and you don't, you fail to do it. Hey, you are busy on your own things. But umekataa kuwa busy kwa mambo ya kanisa. Okay, mimi I will assume, maana mimi ni mwanadamu kama wewe, I'll assume it is okay. But God will not assume that. God will not assume that. Bwana asifiwe. Mimi nita assume because mimi ni mwanadamu. But God will not assume. Mimi I can forget, forgive and forget. But God cannot forget. Mungu hasahau. Unafanya hapa na kuongojea hapo mbele anakufinya. That is how God works. And justice, unajua justice, mambo ya kufanya justice. Mungu hata ni zaidi ya judge kotini. Mungu ni zaidi ya judge. Judge anaweza akapewa hongo, akarule differently. But God huwezi ukampatia hongo. Yeye anaenda straight, straight to the point. Ulifanya hii masaa fulani, na hiyo wakati ulifanya hii kuna kaupepo kalikuwa. Jaji hawezi akasema kupepo kalikuwa. Na wakati ulifanya hii ulismile kwanza. Jaji hata hawezi akasema ulismile kwanza. But God every detail amerecord.
Na atakukamata kwa sababu ya hiyo. Na ataruhusu shetani akuje akuaccuse nayo. Anachukua hiyo file anapatia shetani. Sasa hii ndio utaenda kumuaccuse nayo, amefanya hii. Shetani anakuja anasema, anaanza kukuaccuse na hiyo kenye umefanya. Kwa sababu umeacha wale wenye wanafaa wakulinde. Maandiko inasema ya kwamba watii wale wanaokuongoza. Ni kwa sababu gani? Wanakesha usiku wakiombea moyo wako. They are not sleeping all night. They are praying for you. Na wewe sasa unakataa kuwasikiza. They are praying for you. Na wewe unakataa kuwasikiza. So you are making your own problems. Wewe mwenyewe unajicreatea problems. Ehe, inasema aje? Twende verse 9 inasema aje? Proverbs chapter 1 verse 8. Proverbs chapter 1 verse 8. Proverbs chapter 1 verse 8. My son, hear the instruction of your father. Hear the instructions of your father. And forsake not the law of your mother. Forsake not. Ati pastor, mimi nimechokanga na mambo ya mama. Aki mama na anapushingi vitu hada. Wewe, forsake not. Bwana Yesu asifiwe. Ati unaniletea report kwa ofisi, aki dad nime mama, aki mama, aki wewe. Mimi hata nitakwambia wewe, hebu angalia nyuma yako, unaona nini? Mlango nje. Toka kwa ofisi yangu. Bwana asifiwe. You cannot do that. My son, hear the instruction of your father and forsake not the law of your mother. Verse 9, the Bible says what? Forsake not the law of your mother. For thy shall be an ornament of grace unto their head and chains about your neck. Weka hiyo kwa Kiswahili. Niweke hiyo kwa Kiswahili. Kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. He will be like a scarf, kama kilemba kwa kichwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Kilemba cha neema. Kilemba cha neema kwa kichwa chako. Anywhere you will go, you will go with grace. Ni kwa sababu gani? Umewasikiza na unawaelewa. Forsake not your father. Unawasikiza. So you will walk with grace. Anywhere you enter, you will be accepted. Mahali popote unaenda unakubalika. Kile ambacho anaweza akacommand katika ulimwengu wa kiroho, hata wewe unapokea hiyo uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unapokeanga hiyo uwezo. Maana kuna kitu unafanya yenye sio ya kawaida. Kuna kitu unafanya yenye sio kawaida. Mimi nashanganga sana mnaniambia ati nilienda nikakosa kupata, nilienda nikashindwa, nilienda nikalemewa. How? Na mimi nikiamua kufanya kitu silemewangi. Mimi silemewangi. Maandiko yanasemanga I can do all things through Christ who strength. Hata jana hii usafi hapa si tulikuwa tunafanya sisi wawili usafi na Lena. Sisi na Lena hivi. Hii usafi yote, si unaona viti zimeoshwa. Madhabahu mimi nimeosha. And pastor wangu Apostle Gabriel, I swear I'm not your pastor. Ati pastor wangu Apostle Gabriel, who is your pastor? Na hata huwezi kuja kuosha mahali unaabudu. Na nilikuambia si ati pastor hukusema, pastor ungesema tungekuja. Si nilisema, Lena, si tuliongea last time. Akimia, I'm your pastor. Who is your pastor? Who is your pastor? Hata acha ni Mungu, thank you, sijaongea hiyo. Wacha tuachane na hiyo kwanza. Proverbs chapter 3 verse 11. Bwana Yesu asifiwe. Yes, you must be punctual as a son or a daughter. Lazima ukuwe punctual. You do what is necessary. Kile ambacho inafaa unafanya. Kile ambacho inafaa unafanya. Sio kusukuma. Hii kazi ya Mungu, my friend. If you will not do it, somebody will do it. Ni ya Mungu, si ya mwanadamu. Unajua ile ya mwanadamu ndio inakosekananga mwanadamu wa kuifaa. Lakini ya Mungu ukiwacha kufanya, kuna mtu atakuja afanye na abarikiwe zaidi yako. Wewe ubaki hapo anzange kuongea. Unaona ule pasa tulianzanga naye siku hizi ananilenganga. My friend, wacha nataka kulenga. Nitakuwa nakuona ni kama snatcher wa simu. Wacha hata kukulenga, my friend.
Si hata kukulenga. Ati ule pastor tulianza naye wapi? Mi hata sikujui. Kwanza hata I will make sure hiyo siku utanisimamisha, ndakuuliza who are you? Wewe ni nani? Unataka aje? Nikusaidie aje? Nitasema sikuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Because the time that I need you most hauko unapatikana. Sasa zile sikuhitaji unapatikana. Hapana. Sasa imagine Mungu anataka umtumikie. Mungu anataka umwabudu, lakini wewe umwabudu. Lakini sasa saa zile mashida imeingia kwa maisha yako, ndio sasa unakimbia kwa kanisa. Oh Mungu, Mungu. Na ndio maana umeomba na hajajibu. Bwana Yesu asifiwe. Maana his words will remain. Haiwezi ikabadilika. Worship me, serve me, love me, obey my commandments. Stop. Hakuna kitu kingine. Sasa wewe umefail kufanya hayo yote. Sasa saa zile umeanza kulambwa na mashida, ndio sasa unaanza kukimbilia Mungu. Unakimbilia Mungu. Unamkimbilia. Ndio maana saa hii ni kama miaka 3 kile uliombea, hata kenye uliombea 2024 ulisahau ingi ni nini uliombea, maana haijajibiwa mpaka wa leo. Bwana asifiwe. Kenye uliombea 2024, hata 2024 tumeenda mbali. Uliombea nini January? Nani anaweza kumbuka ni nini aliombea January? Na mpaka wa leo haijaitendeka. Kwa sababu gani? When God alikuwa anakuhitaji au kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. So ili usiende safari refu, rudi kwa Mungu. Elewa watumishi wa Mungu. Understand men of God. Walk with them. Listen to their instruction. Listen to their instruction. And what you need, you will receive. Safari ambayo unataka kuenda, utaenda kwa haraka. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akamwambia Joshua ya kwamba mimi ni Mungu wa baba yako Musa, na ukitii amri zangu, when you obey my commandments, the blessings zenye zilifai kuwe kwa baba yako Abraham, mimi nitawacha kwa maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Ile baraka yenye nilisema nitampatia Abrahamu, yote nitazidivert ifike kwa maisha yako. Ni kwa sababu gani? Umetii amri zake, umetembea na mtumishi wangu, na wewe ndio sasa umebaki kwa hiyo ofisi. Sasa zile baraka zote ninazidivert kwako. Leo hii natangaza, may you receive your blessings in the name of Jesus. Pokea baraka kama utafuata kile ninakuambia. Kama utafuata kile nakuambia, utapokea baraka. Nilikwambia blessings, kuna watu tu wawili wanaweza, watatu wanakupatianga baraka. 3 people. Baraka ni wale wazazi wamekuzaa, wanakupatia baraka. Another thing, pastor wako, godly blessings anaziachilia kwa maisha. Mungu anamtumianga kama transporter wa baraka zako. Mungu anatumianga pastor, anakuwa transporter wa baraka zako. Hawezi akaleta kwako direct pa. Hawezi. Ata communicate na pastor wako kisha aiachilie kwa maisha yako, akwambie pokea, na kisha uende utestify ati nimepokea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nimepokea baraka. So it is better uamue ukue nje ama ukue ndani. Kuwa kwa dunia ama ukue kwa Mungu. Maana ukiwa kwa dunia utapata ya dunia. Hiyo iko. Utapata ya dunia ziko. Ya dunia utapata. Utashinda hapo ukihongana hongana, uibeibe, ufanye fanye na utajirike. Ya dunia iko, utaenda enda ufanye ya dunia. Lakini as long as uko kwa Mungu, fanya ya Mungu upate ile ya Mungu. Fanya ya Mungu upate ya Mungu. Fanya ya Mungu upate ya Mungu. Lakini kama utafanya ya Mungu, hautawahi pata ya Mungu. Verse 12, the Bible says what? Verse 12. For the Lord corrects those who he loves. He corrects those he loves. Just as a father corrects a child in whom he delights. Mi pastor ananioneanga. Mi pastor ananioneanga. Na hata vile najaribu haki. Na hata appreciate. Oh, kwani mimi mnani appreciate yengi nikikuhubiria? Mi nahubiri hapa kutoka saa hii mpaka saa 8. Wewe ulikuja kwa ofisi ukaniambia, Pastor, thank you for teaching me the word.
Nimebarikiwa, ndio hii kunywa chai. Wewe umeni appreciate wapi? Bwana asifiwe. Wewe umeni appreciate wapi? Ati you don't even appreciate me. You don't even where? I appreciate you. God will just do that. Hiyo si kazi yangu, hiyo ni kazi ya Mungu. Mungu atakushukuru. Hata Mungu hawezi kukushukuru. Mungu tu atakureward. God will just reward you according to the work that you have done. Ni wewe ushukuru Mungu. Mungu hawezi kukushukuru. Ni wewe ushukuru Mungu. Yeye ni Mungu tu anataka kushukuriwa. Sometimes jifunze kufanya ibada na Mungu. Kufanyia Mungu ibada. Sometimes hata si ati lazima uombe. You need just to minister to God. The way unaona vile na minister na kuministia na kuhubiria. Sometimes jiite mkutano ni wewe na Mungu. Auombi ukilia, auombi ukipiga kelele. You just minister to God. You just minister to him. You just tell him how he's good, how he's merciful, how he's wonderful, how he's great. You minister to him. In ministering to God, you don't ask him anything. You just minister to him. You are beautiful. You are, unaonanga Jose, wewe ndio nakuongelesha. Hata wewe nyinyi. Unaona vile unaambia mzee wako, wewe ni hardworking man, wewe ni mzuri, wewe ni handsome. Saa hiyo muitishangi pesa, you just minister to the man. Bwana asifiwe. The same mwanaume, you minister to your wife. Wewe unakuanga beautiful na saa hii hata si beautiful. Nywele yako, style yako ni mzuri na hata nywele haina style mzuri. You just minister to her ili afeel vizuri. You just minister. So Mungu anatakanga hiyo time. Lakini wewe ile time unapatanga rabababababa rabababababa. Hapana, sometimes minister to God. He loved to be ministered to. Am I talking to somebody? Yes. Na ndio utapokea access. Ndio unapatanga access. Lakini how will you know how to minister to God? Na pastor wako mwenye anafaa kufunza kuminister na kuministia Mungu haumsikizangi, haukuangi pamoja na yeye. Atakufunza namna gani? Si ati pastor akosangi pesa, pastor anakosanga pesa. Lakini hata anguka vile wewe unaangukanga ukikosa. Si ati pastor akosangi pesa, pastor anakosanga, maana hata yeye ni mwanadamu. Lakini kuanguka, kufinyika, kukopa haiwezekani. Mungu hawezi akaruhusu hiyo. Lakini wewe mbona unafinyikanga mpaka unakopa? You are not connected. You don't understand your father. So muelewe, atakupatia ile roho. Unaonanga ile roho inambeba wakati mambo ni magumu na bado imembeba tu. Atakupatia hiyo roho, itakuwa inakubeba wakati mambo imekuwa magumu kwako. Itakuwa inakumaintain. Itakuwa inakumaintain. Atakupatia hiyo roho. Akipenya, wewe unapenya. Akienda, wewe unaenda. Lakini sasa kama hauko hapo, mimi kwanza nitasikia vibaya sana. Nikiendesha sasa V8 Lexus 600 naendesha na wewe bado unakosa fare, mimi nitasikia vibaya. Hiyo itakuwa mbaya sana. Bwana asifiwe. Inapata nikiendesha hiyo Lexus 600, wewe saa hiyo uko hata kwa Harrier. Wewe hata uko kwa, hata kama nika filter, hata kama nika kadudu. At least tumeondoka kwa kusumbuana na maka. Sisi watu tumeondoka kusumbuana na makanga. Lakini sasa mimi niko kwa Lexus 600 na wewe bado ndio sasa unakuwa na stress ya 30 bob fare vile utafika church. So inamaanisha tu kukuwa pamoja na wewe. Nilikuwa peke yangu, I was doing these things alone. You are not there with me. Maandiko inasema Elisha akapokea double. Double. So inafaa wewe hata inafaa ukimbie na gari kubwa kunishinda. As long as umeamua kukua mwana, unafaa kuwa na kubwa kunishinda. Wewe unafaa kuwa kubwa kunishinda. Elisha received double anointing ya Elijah na ile yenye Mungu amempatia, ako nazo mbili. Na yeye ndiye alitabiri kushinda hata baba yake wa kiroho. Alifanya makubwa wa Israeli kushinda baba yake wa kiroho. Sasa wewe ni nini utafanya kubwa kushinda your pastor? Ni kuoa mabibi wengi na ni kuoleka tu.
Kutoka hapa uoleke hapa, utoke hapa uende hapa, umeoleka. Ati mi hata sielewi wanaume siku hizi, utoke hapo tena uende hapa. Mi hata sielewi wanaume, hata sisi hatuelewi wanawake siku hii. Vile tu unasema uelewi wanaume, hata sisi tuwaelewi namna hiyo. Hata huyo mwenye umeacha anasema hakuelewi. So utashinda unazunguka hivyo. Kitu hata yenye pasta wako hakukufunza. Am I talking to somebody? Yes, kitu yenye hata pasta wako hajakufunza, lakini sasa ndio utajikuta unafanya because you fail to understand him. Submission is not about shrinking yourself, but it is about aligning yourself with God's order. It is not about shrinking yourself. Submission, it is not about shrinking yourself, but it is about lining yourself with God's altar. You align yourself. Unajiweka kwa hiyo laini ya agenda ya Mungu. Unajiweka kwa hiyo laini. Kuna pastor nilikuwa nasikia testimony yake, anaongea anasema ushuhuda vile ametembea na baba yake wa kiroho. Anasema one day alikuwa na crusade ya mamillions na ashalipa kiwanja, vyombo ishaenda kwa kiwanja, anaenda kufanya crusade. Alikuwa anaenda kufanya crusade Malawi. Yeah, alikuwa Ghana, sasa anaenda kufanya crusade Malawi. Ashalipa even flight ya to and fro, hotel yake ya kulala ashalipa. Ni crusade yake anaenda kufanya branch church yake. Lakini wakati sasa ako kwa barabara anaenda airport kupanda ndege crusade, sasa ni in the next 4 hours anafaa kuwa crusade. Anaenda kupanda ndege. Akapigiwa simu na baba yake ya kiroho. "Where are you, my son?" Ati, "I'm on the way, I'm flying to crusade." Kaambia, "No, just come back. Go back, enda ubiri kwa church yangu ya America, enda ubiri and wait me there." Baba yake alikuwa anasafiri anaenda mahali. Wewe utafanya hiyo? Utafanya hiyo? Akawacha kuenda crusade, akaenda kuhubiri kanisa ya baba yake wa kiroho. Na akapigiwa na baba yake simu, akamwambia, baba yake akamwambia, "Kaa hapo, wait for me mpaka nikuje." Alikaa huko 2 weeks. 2 weeks ikaisha, akapigiwa simu, "Ah, I'm not coming, you just go home. I'm not coming, you just go." Sasa ingekuwa ni mtu kama wewe, mi hata mambo ya mapasta kuanzia leo sitaki. Mi imagine mi nimeenda biashara yangu alafu ananikatizia, sitaki, nimemblock. My friend, umeblock maisha yako. Umeblock. Never ever in your life block any man of God, hata kama alikufanyia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama alikufanyia mabaya, usiwahi block pastor. Is hata better to just delete the number, but don't even block the number. Wacha tu zile amekutafuta simu ingie. Maana itakuwa akikumbuka akupigie ni Mungu amekukumbuka. Si ati ni yeye amekukumbuka. Ni Mungu anakuanga amekukumbuka amekupigia. I'm telling you the truth. I have a lot of pastors in my phone. Wenye walinifanyia mabaya, wenye walinifanyia mazuri, wenye walininyang'anya, wenye walinipenda, wote hata wenye walinifanyia mabaya. Today wananipigianga na mimi nashika tu. Tena nawapatia time, nasikiza hata kama ataongea 2 hours, nitasikiza. Na hata amaliza niambie tuma kitu, nitatuma. Haitanigharimu anything. Nikiwa nayo, sawa, ndio hiyo inakuja. Umeona? Haya, ndio hiyo. Bas. Pastor akikumbuka akupigie ni Mungu anakuanga amekukumbuka. Am I talking to somebody? Yes, so these are the things that you must understand about your father in the Lord. Him remembering you, it is not for granted. Hello. Honor, another thing. Honor, the reason why you need to understand your father, honor is the greatest key in your life. It is the greatest keys in your life and ministry. And in your ministry, honor, it is the greatest key. When you want your ministry to grow, just understand that man of God and honor him. When you want even your life to grow, understand that man of God and honor him. Just understand, it is the greatest key in life. Honor. It is the greatest key.
Honor is the currency in the kingdom of God. Honor is the currency in the kingdom of God. Beer, cheddars, pesa, honor is the currency. Am I talking to somebody? Another thing that you need to understand, what you celebrate, you will attract. What you celebrate, you will attract. What you honor, you preserve. Anything you honor, you preserve. You preserve. You deserve. Anything you honor, you preserve. So what do you honor? 2 Timothy 1:1. 2 Timothy 1:1. The Bible says, this letter is from Paul, chosen by the will of God to be an apostle of Christ Jesus. I have been sent out to tell others about the life he has promised through faith in Christ Jesus. 20 verse 2. I am writing to Timothy, my dear son. He's writing to Timothy, his son. My God, the Father, and Christ Jesus our Lord, give you grace, mercy, and peace. Ampatie nini? Neema. God to give you grace, mercy, and peace. Verse 3. Timothy, I thank God for you, the God I serve with a clear conscience, just as my ancestor did. Night and day, I constantly remember you in my prayer. Anamwambia Timothy, mimi nashukuru Mungu kwa sababu yako my son. Ule Mungu nimemtumikia vile hata wale wazazi wetu walimtumikia. Mimi nitakuwa nakukumbuka kwa maombi yangu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anamwambia Timothy, I will remember you in my prayers. Sasa wewe ni lini nitakuremember and you don't even do what I tell you? Ni lini nishakaa tu mahali hivi niko ofisi nimetingiza hiyo kiti hivi, nimetingiza hiyo kiti hivi, nikakukumbuka, nikaanza kusema Mungu asante kwa sababu ya so and so. Mungu asante kwa sababu ya so and so. Mungu asante kwa sababu ya so and so. Sijiulizange hizo maswali. Huyu Paulo anamshukuru Mungu kwa sababu ya Timothy, his son. Na anamwambia nitakuwa nakumbuka kwa maombi yangu. I remember you in my prayers. Verse 4. Nitakumbuka kwa maombi yangu. And I long to see you again. For I remember your tears as we parted, and I will be filled with joy when we are together again. Yaani wakati walikuwa wanaachana, akienda kuhubiri mission, akiacha mwana wake hapo kwa hiyo madhabahu, akimwambia linda madhabahu hii, watu wengine wasije wakakufunza doctrine nyingine mpya. Yeye akienda Macedonia whatever, akienda huko, wakati waliachana, Timothy cried, my father, hizo siku unaenda, si nitakumiss. Wewe ni lini ushai miss pastor wako? Jose anasemanga, mimi hata hiyo new church nitaenda kweli saa hii. Mimi hata pasi hata anabo tu. Jose anasemanga hata pasi anabo. Saa hiyo Lena anasema, nasumbuanga tu watu na kuomba sana. Magina anasema sasa kinanichokesha tu, kinanisumbua tu, mpaka ananiita ki. Mungu awasaidie tu. Mpaka unaita pastor wako ki, kinani, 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 kinani. Am I talking to somebody? Sasa Paul anasema natamani nikuone tena mara nyingine. For I remember your tears as we parted, and I will be filled with joy when we are together again. Verse 5. Verse 5. Lakini mimi nikikuonanga nakasirika. Badala nifurahie. Nikikuona TV nasikia nimekasirika. Nikikuona TV mimi nasikia tu nasikia hata nimeboeka mpaka sana naanza kuambia Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie nisiongee mbaya, Mungu nisaidie nisiongee mbaya, Mungu nisaidie nisiongee mbaya. Mpaka Mungu ndiye ananisaidia, anashika mdomo yangu nakosa kuongea mbaya. Kwa sababu mimi nikikuona nakasirika. Lakini hapo Paulo anaambia Timothy, mimi natamani kukuona. Natamani tena tukue pamoja tena. Hii ndio sasa father and son, hiyo upendo. Hapo huwezi ng'ang'ana kupokea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kung'ang'ana kuendelea. Kuendelea kwako huwezi kuwa unang'ang'ana na kufanya mambo yako, kwa sababu wewe na baba yako mko pamoja. I remember your genuine faith. Oh my God. I remember your genuine faith. For you share the faith that first fell from your grandmother's Lois and your mother Eunice. And I know that same faith continues strong in you. Yaani ulikuwa na imani kubwa sana. Lakini last time I checked ni wewe uliniambia, napasia watu watakuja kweli, mimi sioni wakikuja. Yaani we imani hakuna hata kidogo, imeenda. Imani umeenda. Pasa hao watu watakuja kweli? Hata ni kama tuwache tu kufanya hii ibada. Maana kwanza Friday hatukuwa na stima. Kesha. Basi mimi hata wa mama siwaoni kama watakuja. Si tuache tu kesha, tuache tu kesha. Yaani imani hakuna, imeenda. Jose naye anakuja kwa ofisi. Hey. Ama tuache tu niende kesha kwingine Kariobangi. Mimi namwangalia tu hivi. Mimi nanyamaza tu hata siongei. Those are sons that niko nayo. Ananisugggestia aende yeye, nimwache aende kesha kwengine. Mimi nawaangalia tu hivi, nawasikiza tu. Nawasikiza tu. Hao ndio sons niko nao Lena kwa nyumba. Wakunitia moyo, wakunikuua moyo. At least Lena alinitia moyo. Alijua stima haikukuwa Friday, the whole Friday. Lena alijua Friday haikuwa. Akakuja wakati anataka kufunga biashara yake saa 1:30 hapo. Akaniambia, Pastor, naenda kucharge hii narudi nayo ke? Ai, nilisikia hiyo nikasikia nimepata morali. Lena anakuja na taa ya kucharge. Na ameniambia anakuja na anaona hakuna stima. Hiyo ni kutia mtu moyo, lakini wana ananiambia ati niende kesha Kariobangi. Wanaambia hata hao mama wakuji. Hakuna imani. Fake. Hao ndio sasa sons wenye niko nao. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio sons niko nao. Anasema, I remember your genuine faith. Kuwa na imani. Am I talking to somebody? Yes. As long as you understand your father, you carry faith that he carries. Akikwambia ya kwamba Mungu atatenda, wewe unaenda na hiyo, Mungu atatenda. Akikwambia ya kwamba Mungu ataonekana, wewe unaenda na hiyo ya kwamba Mungu ataonekana, ya kwamba pastor wangu aliniambia Mungu ataonekana. Sasa ninaamini ya kwamba Mungu ataonekana kwa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kukaa tu hapo kazi ni kukufisha pastor moyo, kukufisha pastor moyo. No. Anasema, I remember your genuine faith. For you share the faith that first failed your grandmothers Lois and your mothers Eunice. And I know that the same faith continues strong in you. Bwana asifiwe. Mimi nakuambia ukuwe na imani kuanzia leo. Hii mambo ya kuniuauanga moyo hii. Kama saa hii sasa vile tulikuwa tunanunua mixer. Alafu sasa ukuje kuniambia aki na itafika kweli. Mimi ukiniambia tu aki itafika kweli, mimi nakutoanga kwa laini yangu. Maana utanipongeza stress. Bwana asifiwe. Najua mimi napendanga kusettle. Hata my wife anajuanga nikishaongea kitu hiyo mambo ime. Maana ukianza kurudia rudia inanisumbua akili. Sasa wewe tushasema watu wamesema watatoa, watatoa. La sasa wewe unakuja unaniambia na pasi watatoa kweli. Wewe si uachane nayo, achia Mungu. Wewe kuwa na imani na pray about it. Wewe omba kuihusu. Omba kuihusu. I pray for you, may you continue in that faith. Verse 6, the Bible says what? Verse 6. Huyu ni Paulo anaongea, anaambia kijana wake Timothy. This is why I remind you to fan into flames the spiritual gift God gives you when I laid my hands on you. Wakati nilinyosha mikono yangu kwako, zile gifts Mungu alikupatia, hizo ndio sasa zitakusaidia. Verse 7, the Bible says what? Verse 7.
For God has not given us a spirit of fear and timidity, but of power, love, and self and discipline. Self-discipline. Hiyo ndio roho Mungu ametupatia. Anamwambia nilipokuwekelea mikono, the gift that you receive haikuwa ya uoga. Bwana asifiwe. But you received power, love and self-discipline. Huyu Timothy anamuelewa baba yake wa kiroho. Anamuelewa pasta wake. Anafanyanga kile pasta. Hakuna mahali maandiko nasema wakati Paulo alienda, wakati alimwambia Timothy baki hapo, ulinde hapo, ati Timothy aliondoka. Hakuondoka. Alidwell there. Alibaki hapo mpaka wakati baba alirudi. Wewe nikikwambia tu kaa hapo ndakuja, umeenda. Wewe umepotea, umepotea. Endeleza ibada, nitakuja baadaye. Hey, si hakuja. Sasa unaendeleza ibada ukiangalia, ukitega masikio kwa stairs, anateremka ama ateremki. Yaani uko na wasiwasi. Hauna, uko na uoga. Ni kana kwamba hao watu wenye wako hapo wanakulanga watu. Ni kama hao wenye wamekaa chini wanakulanga watu. Uko na uoga. You are a son in the house. You are a daughter in the house. Remove away fear. Hakunanga mtu anaogopanga kwao. Bwana asifiwe. Wewe ukienda kwenyu unaogopanga? Hapana. Hauogopangi. Mimi hata nikiendanga kwetu, nikitaka kuingia na any door nitaingia. Hata nikienda hata kwa kitanda ya mamangu nitaingia. Ni kwetu. Bwana asifiwe. Nitaenda. Naambia na madhe, kwani rada ni gani huku? Niingie. Maana ni kwe. Nikitaka kuzunguka hiyo nyumba ya mamangu mara mbili nitazunguka. Niende kwa ile nyumba yangu pale chini, niende nizunguke. Ni kwetu, siogopi anything. Ni kwetu. Sasa wewe unaogopa kwenyu nini? Why are you fear? God does not give you the spirit of fear, but the spirit of power, love, and self-discipline. Am I communicating with somebody? Yes, next verse, verse 8. Twende tu mpaka verse 12. So never be ashamed to tell others about our Lord, my son Timothy. And don't be ashamed of me either, even though I am in prison for him. With the strength God gives you, be ready to suffer with me for sake of God good news. Be ready to suffer with me. Anamwambia my son Timothy, hata kama I'm in prison, be not be ashamed of me either, even though I am in prison for him. With the strength God gives you, be ready to suffer with me for the sake of the good news. Be ready to suffer. Be ready to suffer. Sasa kama vile tuliibiwa meter box. Nimesumbuka, napigiwa, nikaenda kuripoti, naenda kwa police station. Sasa nikwambie ndio hiyo mapolisi wamekuja, utataka kutoroka wewe. Nikikwambia Jose nipeleke kwa polisi, tusikie polisi anasema nini, utasimama. Nilikuwa naenda na mteule na Arafat. Tunaingia tu vizuri hivi. Ikifika sasa ni kuingia pale ndani, unasikia anasema, "Ai, wacha sisi tubaki hapa pasa tukuongoje." Wanabaki nyuma, pasa wacha tubaki hapa tukuongoje. Tuacha you suffer with your pastor. Bwana asifiwe. Yes, kuja tulale hapa tuombe usiku yote. Hata kama kuna stima hakuna stima, kuja tusuffer hapa mimi na wewe. Come and we suffer here together. Mimi nakumbuka tulikuwa tunaendanga kwa, unaona hii maombi tunaomba Tuesday yenye siku hizi mkujangi. Hii maombi yenye tunaombanga Tuesday, tulikuwa tunaenda hapo tunaanza kuomba saa 4. Wacha sisi tunaanzanga kuomba saa 6 usiku. Tulikuwa tunaanza saa 4. Pastor alikuwa analala kwa simiti hivi. Hapa kwa hii simiti. Kwanza hata hii simiti ni smooth. Hiyo church ilikuwa imewekwa ma slabs. Slabs. Unajua zile slabs? Imewekwa slabs. Na mwenye aliweka hakuweka straight, ilikuwa na hivi na hivi. Alikuwa analala hapo hivi. Alafu anatuambia hata nyinyi laleni around. Si ati anatandika carpet, tunalala hapo. Tunaanza kuomba. Tunaanza kuomba. Tumelala chini sisi wote hivi. Na tunaomba kutoka saa 4 mpaka saa 10 asubuhi. Mpaka saa. Na ana make sure tu saa zile mmeomba mkilala hivi, akitega tu masikio asikie kuna sauti itoki mahali. Anainua kichwa, anagonga kofi. Pa! Omba! Anakupiga kofi. Tulikuwa tunaomba mpaka anakuambia sasa inafika mahali unaamka, anaambia anza sasa kutembea. Unatembea na unalala hivi. Na ana time tu akiona umekaenda sana, anakugonga kofi.
Suffer with your pastor. Come and pray. Mi bado sijapata hiyo nguvu ya kukugonga, maana sielewi kama bado wewe ni mwana ama wewe ni jangili. Maana naweza kukugonga utoroke. So bado mpaka ile siku utakuwa mwana ndio najua nikikugonga kofi hautaenda. Sasa hii bado sikuelewi wewe ni jangili ama wewe ni mwana. Are you a daughter or a son? Sasa unajua unaweza piga mtoto wa mtu aenda aseme kwa baba ya kwamba unaona ule Apostle Gabriel anipiga tu kofi. Baba yako aanze kunitumia mamishale. I send the arrow, I send the arrow. We finish that ministry. No, I sitaki vita. So bado nakulea leo. Ile siku nitaona sasa huyu ni mwana. Ndio sasa nitakuwa nakuita kwa ofisi na kugonga kakofi moja pa, alafu nakwambia enda uanze ibada. Na kugonga kakofi. Kama kuna my brother alipigwa, ilikuwa second service, kaitwa kwa ofisi. Nilikuambia kwanza nini alifanyanga? Saturday hakuonekana. Wamama walikuja church Saturday wakaosha church, wakaosha church. Yeye akakuja baadaye, sijui hata alikuwa ameenda wapi. Na kumbe apostle alikuja, akakaa kwa ofisi, kukaoshwa tu church, kukaoshwa. Yeye akakaa kwa ofisi, wamama wakamaliza kuosha akaenda. Wakati mwanaume aliingia saa 12:30, hata hakuulizwa anything. Wacha kesho asubuhi second service. Kaitwa kwa ofisi, niitie James. Akaitwa ule mwenye ako Mombasa, ule alikuwa hapa. Kaitwa. Aha. Sasa umesha nini? Kwa Kijaluo alikuwa anaambiwa shema komande ni bopongoliweti koro inano kinga maduo. Yani you have carried your things and now zimefill mikono. Sasa unaona we ni mwanaume enough, si ndio? Pa! Kapigwa hivyo akamwambia sasa enda ubiri, wewe ndio unahubiri your second service. Na ushapigwa. Utahubiri? Jose utahubiri? Hauwezi. Utaenda hata utatoka tu kwa ofisi hivi kama umepita ile mlango. Kama mwingine nilimwambianga Victor, nilimwambianga maana alichelewa. Nikamwambia alikuja kwa ofisi. Nikamwambia sasa kenye utafanya Victor, leo kaa chini usiguze kompyuta. Kaa tu chini ubiri. Yeye vile alisikia pastor ameniambia nikae chini na nimesomea kompyuta, alitokanga kwa ofisi hivi na hivyo ndiye anaye akaenda. Inamaanisha hajakuwa son, ni stranger, ni jangili tu. Huyo ni jangili. Wewe ushaipiga mtoto wako akaenda? Unamchapanga kiboko analialia, alafu baadaye anakuita mam, mam, nibaie lollipop, na umeshampiga. Hivyo ndio inafaa hata kwa Mungu. Unaona kenye Timothy, Paul anamwambia Timothy, I never be ashamed to tell you others about our Lord. Sijawahi aibika kukuambia kuhusu Mungu. And don't be ashamed of me either, even though I am in prison for him. With the strength God gives you, be ready to suffer with me for the sake of the good news. One day hata wewe utasimama hapo utatoa ushuhuda. Si ati ushuhuda inaishia kwangu, inaendelea kwako na iendelee kwa watoto watoto wa. Hey. Sasa hata we one day simama mahali kama hapa na uendelee na kutoa ushuhuda. Verse 9, the Bible says what? Verse 9. For God saved us and called us to live a holy life. He did this not because we deserve it, not because we deserve it, but because that was his plan from before the beginning of our time, to show us his grace through Christ Jesus. We are called to do this. Tumeitwa tufanye hii. So be ready. Hata wanafunzi wa Yesu walikubali kusafa. Na waliambiwa na Yesu, now I'm going. Go and wait me. Na walienda wakaongojea, I am sending you a helper that will help you in the times of your need. Yesu akawaambia, hao watu nao wakaenda mahali wakakaa chini wanaongojea Yesu. Na wakasema ili tumuongojee, let us even pray. Maana alitufunza kuomba, wacha tuendelee kuomba. Wacha tuendelee kuomba. Sasa Wakristo leo hii, pastor akikwambia tu something small, huwezi hata akafanya. Usikosekane ibada Sunday. Sawa pastor, haki sitakosekana. Hiyo Sunday ikifika, hauonekani, umeenda. Kesha utakuja. Mpaka inabidi pastor na kuandikia message. Mpaka naandika tu message yenye kitu yenye hata haiko. Kwa message, kwa hizo contacts zenye mnaandikanga kwa kitabu. Unasikia pastor anaandika, this night will be your night of miracle. Don't miss this service.
Ndio sasa at least uone miujiza itafanyika huku, lakini bado hukuji. Nani aliwalaani kweli nyinyi wa Kristo? Bwana asifiwe. These things of God, we don't just do them the way we want. We do them the way God want them. Bwana asifiwe. Tunafanya vile Mungu mwenyewe anataka sisi tufanye. Weka verse 10 tumalizie hiyo. Tumalize ibada. Weka verse 10. And now he has made all of this plain to us by the appearing of Christ Jesus, our Savior. He broke the power and death and illuminated the way of life and immortality through the good news. Next, verse 11. Verse 11, the Bible says, and God chose me to be a preacher, an apostle, and a teacher of this good news. Verse 12, the last one, verse 12. That is why I am suffering here in prison, but I am not ashamed of it. For I know the one in whom I trust, and I am sure that he is able to guard what I have entrusted to him until the day of my return. Until the day. I am not ashamed. Even though I am suffering, I know the one that I serve. Oh my God. Sasa namwambia mwana wake ndiye akuwe na morali. Namwambia Timothy my son. Na nimekuambia Timothy, akisema Timothy my son, because mimi nasikianga watu wakisema ya kwamba ati mambo ya father in the Lord hizo vitu hakunanga. Timothy alikuwa mwana wake wa imani. Son in faith. It means ni wewe na mimi hivi. Hakuwa biological. Alikuwa mwana wake mwenye aliwekelea mikono akakuwa. Am I talking to somebody? Yes. Things you must know when you understand your father. Never be too anointed to be taught. Sasa hapa ndio nakuanga na shida. Never be too anointed to be taught. Ati sasa, pastor haelewi mimi siku hizi najua kuhubiri, mimi naelewa kusoma Bible. Me I can even pray 3 hours. Never, never be too much anointed. Yenye sasa huwezi kucorrectiwa. Mimi hata mimi ni pastor wako. Kuna mahali naendanga hata hiyo mic nikiambiwa niguze nitatetemeka. Kwa sababu natetemeka kwa sababu nani? Maana ule mwenye ako hapo si mtu wa kawaida. Is my father. Ni spiritual authority. Am I talking to somebody? Najiuliza maswali sasa nitaongea nini mbele ya huyu mtu? Ni nini yenye ajui yenye nataka kufunza yenye ajui? Kama yeye ndiye amenifunza kuhubiri, sasa ni nini nataka kuhubiri yenye yeye ajui? So I must fear na nijiulize maswali. Ni nini nitaongea? Ni nini nitaongea yenye ajui? Ni nini nitaongea? Sasa wewe you are too much anointed. Mpaka huwezi ukafunzwa. So you must never be too anointed to be taught. Number 2, never be too successful to honor. Yaani umetajirika mpaka huwezi heshimu pastor. Well, you are chambering your grave. Pastor will remain pastor atabaki kuwa pastor kwa maisha yako. Ukuwe na pesa, usikuwe na pesa, yeye atabaki kuwa pastor kwa maisha yako. The way ulikuwa unamuona wakati haukuwa na kitu, it is the same when you have something, honor him. Unasikia hiyo? Ati pastor, unajua siku hizi mimi ni mkubwa. Mimi siwezi kuja kukaa hapo kwa hizo viti za plastic. My friend, hizo viti za plastic zenye unakataa kukaa ndio tutakalia kwa matanga yako basi. Hizo ndio tutaweka kwa mata na tukalie. Si uko tajiri wewe huwezi kalia kiti cha plastic. Hizo ndio tutapatia watu wa tent tuwapigie simu. Uko na viti ngapi tent? Uko na size gani? Niko na yenye nabeba 300 people. Sasa weka ile 700 people na make sure hizo viti zimeenda. Tutazikalia hapo kwa matanga yako. Na wewe tutakuweka juu ya stool. Tukuweke juu ya stool ama tuchukue meza ingine yenye mzee mzee ndio tukuweke juu. So never be too much successful yenye huwezi ukaona. Just ona ikue maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yes, never be too successful to honor. Another thing, never be too elevated to remember where God brought you from. Umeinuliwa sana mpaka huwezi ukakumbuka mahali Mungu amekutoa.
Yaani unajifanya sasa umesahau mpaka mahali Mungu alikutoa. No, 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 no. Don't do that. Unajiua. Unajiua. Hiyo ukifanya hiyo unajiuanga. Unajiua. Nasikianga mtumishi wa Mungu akiabudu anasema ya kwamba umenitoa Dandora ukanipeleka Buruburu, umenitoa Dandora ukanipeleka Kayole Junction, ukanitoa Kayole Junction ukanipeleka Buruburu, ukanitoa Buruburu ukanipeleka kwangu. Sasa mahali nimefika hapa ni wewe. Hawezi akasahau mahali Mungu amemtoa, anakumbusha Mungu kila wakati. Na the more you do that, Mungu anaendelea, anajua sasa huyu he's ministering to me. Ina maana mimi ni wa maana sana kwa maisha yake. Kisha Mungu anafungua milango zingine zaidi. Anaachilia miujiza kwa maisha yako tena. The last one but not the least. Kwa hayo mambo yote nimekuambia, that is true sonship. That is the true. If you want to be a son or a daughter, shika hayo maneno yako yote. Maneno yote nimekuambia. Ukifanya hiyo sasa ndio utakuwa true son, utakuwa true daughter. Hiyo vitu yote nimekuambia, simama kwa miguu yako. Utakuwa true son, utakuwa true daughter. Kuna siku nimepeleka my pastor mission mahali, tukarudi saa 5 usiku. Na mimi ndio nilikuwa namuendesha kwa gari yake. Kaniambia niweke kwangu. Nikamweka vizuri kwake. Kaniambia make sure hiyo gari imeangalia mahali tumetoka, geuza hiyo gari. Sitaki asubuhi nikiamka najisumbua na kugeuza gari. Wewe iweke iangalie ikuwe ready, mimi nikitoka kwa nyumba yangu naingia kaa nimeenda. Unageuza. Na saa ni saa 6 usiku. Na sina fare kunipeleka kutoka kwake mpaka kwangu. Naacha gari nampakia, hata hawezi akuambia.